Bwana Yesu asifiwe. Nisome Timotheo wa kwanza 3 tunapoweka msingi. Somo langu ni Minister's Prayer Life. And briefly I'm just sharing and laying the foundation, and then kesho tutaendelea kujenga kutoka hapa. Maisha ya maombi ya mhudumu. Maisha ya maombi ya mhudumu. Anasema katika Timotheo wa kwanza 3:15, Timotheo wa kwanza 3:15 anasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi itupasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Tumekuwa tukikosea kwenye ile eneo la huduma kwa sababu hatujapata platform, mahali ambapo tunaweza kujifunza patterns za Mungu, namna Mungu anavyofanya ili tukaweza kufikia vimo na viwango ambavyo tumeona ndugu zetu wa magharibi ambao kila mara tunakwenda kujifunza kwao. Tujifunze. Anasema jinsi tupasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kuna jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kuna jinsi ya kuifanya hii huduma ambayo Mungu ametuitia. Kwa nini? Kwa sababu hii nyumba ya Mungu anasema ni kanisa la Mungu aliye hai. We are not serving a dead God. We are serving a living God. Na hatuwezi kumtumikia Mungu aliye hai anayejua, anaelewa. Tunamtumikia kama kinyago. Ni kama Mungu asiye hai. Kuna vitu tunafanya watumishi wa Mungu, unadhani hatumtumikii Mungu aliye hai. So tujue jinsi ya kuenenda katika nyumba hii ya Mungu. Na nyumba hii ya Mungu tunaongelea kuhusu huduma ambayo Mungu ametupa, ambalo ni kanisa la Mungu aliye hai. Haya makanisa sio yetu, ni ya Mungu aliye hai. Na anasema nguzo na msingi wa kweli. Kanisa sio kitu cha kawaida, sio mahali pa kufanyia mchezo. Kanisa ni nguzo, nguzo ya ndoa. Maisha ya watu hawa tunawaona huku wanategemea nguzo ya kanisa. So muda huu ambao utakuwa hapa, haya mambo ambayo tunakwenda kujifunza katika siku hizi na tumeanza tayari kutokea asubuhi, yatatusaidia namna ya kuenenda katika wito ambao Mungu ametuitia. So nikirudi katika somo langu, nataka tujue hili ya kwamba wito katika huduma ni wito katika ukuhani. A call to ministry is a call to priesthood. Ni wito wa ukuhani. Na kuhani ni nani? Nilikuwa najaribu kutafakari. Kuhani ni mpatanishi. Mtu wa Mungu, nimegundua ya kwamba babakato la bragadeska. Are we ready to pray? Na masomo yangu yatakuwa more practical. Nitaongea lakini we must be very practical. Prayer sio tu ya kusema. Wengi tumejua mambo mengi. The best way to teach prayer is to pray. Sisi ni kina nani? Sisi ni wapatanishi. Mediator. Na usikumbuka wewe ni mpatanishi wa mtu na Mungu. Na kama mpatanishi lazima uweze kuwapeleka watu mahali ambapo wewe umewahi kuwa. Hauwezi kufikisha watu ambao wewe haujawahi kuwa. Watu wa experience Mungu ambaye wewe peke yake kama mchungaji haujawahi kuexperience huyo Mungu. Unawezaje kufikisha mahali watu ambapo wewe mwenyewe haujafika? Wito katika huduma ni wito katika ukuhani. Na kuhani ni nani? Kuhani ni mwakilishi wa Mungu kwa watu na mwakilishi wa watu kwa Mungu. Wewe ni mwakilishi wa Mungu kwa watu. Niangalie muone Mungu alivyo. Alafu Mungu akuangalie aone kama watu walivyo, na watu wakuangalie waone vile Mungu alivyo. Unawakilisha watu kwa Mungu na unamwakilisha Mungu kwa watu. Wewe ni kama balozi.
Ni kama chombo ambacho Mungu amechagua kukitumia katika kizazi chake. Nataka nikuambie, huduma yako ni maombi yako. Una uwezo wa kudownload vitu and then ukavihamisha. Na sijui kwa nini rafiki yangu aliniambia nifundishe hili somo la pili la anointing. Oh my goodness, do you know what anointing is? Malika dabayada. Unajua tumekuja hapa, maandiko yanasema hivi katika Mithali. Napenda tena tafsiri ya Kiswahili 8:9. Mithali 8:9 anasema hivi, yote yote humuelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Yote. Yaani ukipata maarifa umeyapata. Ukipata maarifa, eneo lolote la maisha ama kihuduma ambalo una maarifa yake, unaona ujasiri anaosema nao Pastor George hapa na watumishi waliotutangulia, unaona wana vina kwenye maarifa katika yale wanayozungumzia. Yote humwelea yule apataye fahamu, yote huelekea mbele yao. So kama hakipo katika maisha yako, hautapata maarifa yake. Kama hakipo katika maisha yako, bado haujagain. Nisikilize, hakuna mtu ana kipawa cha maombi. Kuna vile tu unaweza kujua maombi and then ukajipata unaomba kwa sababu unajua. Maligada kujua. Unajua kujua, ile neno kujua ni kubwa. Watu wazima wanajua. You have a connection that is so intimate. You know prayer. You know how to succeed and prosper. Kama mtumishi wa Mungu alivyotufundisha. You understand, unaelewa uongozi as Pastor Goodluck alivyotufundisha mahali hapa. Unaelewa discipline kama Pastor Bill. They know. Ni vitu ambavyo tunakuja kuonyesha, vitu ambavyo sio tumesikia tu. Mimi nimesafiri, nilijua ya kwamba huduma yangu ni maombi yangu. Uzito wa huduma yako unaamliwa na uzito wa maombi yako. Utapata appetite ya kuomba baada ya ile kongamano. Sema amina iliyo hai. Natamani ule chumvi mpaka utafute maji ya kunywa. Kiu kije. Ushangae tu na kiu cha kuomba. Rabashita laba. Kuna mwanangu mmoja hapa amekuja tu juzi muda sio mrefu. Then he saw me pray. Aliniona tu nikiomba kanisani. He saw me pray and he was so influenced to pray. Akawa so influenced to pray. Ametoka kanisani, anaweza kusimama kuomba. He saw me pray. Sio kwamba amekuja hana hiyo grace, lakini he saw me pray. Anasimama saa 6 and then saa 11:30 kila siku kanisani kwetu tuna maombi asubuhi. So anawacha kuomba akimaliza opening prayer ya maombi ya asubuhi toka saa 6, na sio kukaa chini, anatembea. There is something that entered him ambacho he can, yani akilala na shangaa amekaa ameamka kuomba. It has so changed him within a very short time. Imempa appetite ya kufanya kazi ya Mungu. Nisikilize, you are the summary of your prayer life. You are the summary of your prayer life. Yote haya tukiyasikia tutakosa nguvu ya kuyafanya, because the main gate is prayer. The main gate is prayer. The power to give. The power to give ambayo inaleta the power to prosper is supplied through prayer. So hamna kitu ambacho tunaweza kukifanya without receiving help. Lazima tujue namna ya kupata msaada katika huduma zetu na katika maisha yetu. Juzi nimekuwa kwenye sitting room, tuna chat na my wife, tunaongea, and then we heated something, tukasikia tukaongea, how can we, tunawezaje kumtumikia a supernatural God na tuishi unsupernatural life?
The proof ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye ni supernatural, we must prove it by living a supernatural life. Ninakuombea mtu wa Mungu ya kwamba we cannot claim tunamtumikia Mungu aliye hai anayetenda miujiza na hakuna trace ya umungu katika maisha yetu, because we don't know the art of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. We are priests. Sisi ni makuhani. Na sikiliza, Mungu ameweka laws hapa duniani ambazo hata yeye mwenyewe amejitiisha chini yake, ya kwamba God has no way. Mungu alivyo Mungu hana namna ya kuingilia ukanda wa mwanadamu pasipo na ruhusa ya mwanadamu. That is why God will always need a man. Kila mara Mungu atamhitaji mtu. Mungu anamtafuta mtu. Ezekiel chapter 22, I think verse 30. Something like that. Kama sio, chapter 22 verse 30. I think that is a sort for a man. Angalia kama ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel chapter 22 verse 30, kama hebu niangalie kama hilo andiko. Thank you Jesus. Ezekiel 22:30. Naomba hilo andiko. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. So Mungu anamtafuta mtu atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu. Mbele zangu na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. God is looking for a man. Till today, God is in a search of a man. A man he can openly, ana uwezo wa kuwasiliana na kuongea naye, and then huyo mtu aweze kwenda kufanyia kazi Jehova. Mungu anataka kutawala, kugovern sphere ya mwanadamu, but not without a man. Sio bila mtu. So you are an asset. Kama kuhani, kama mtumishi wa Mungu, wewe ni asset. Kama kuna kitu cha kujifunza ni kujifunza kuongea na Mungu. Baba, nifundishe kuongea na wewe ili nijue kuongea na watu. Anasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16:23. Mambo ya Walawi 16:23, nina dakika kama 10 imebaki. Hebu nisaidie hapo tuende fasta. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 23, kuhani. Na Harun ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyovaa alipoingia katika patakatifu patakatifu, atayacha. Angalia mstari unaofuata. Anasema hivi, anasema mstari unaofuata 24, anasema naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu na kuvaa nguo zake na kutoka kusogea sadaka za kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya nafsi ya watu. Nisikilize Mungu, mtu wa Mungu. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila mguso wa Mungu katika maisha yetu. Bila mguso wa Mungu katika maisha yetu. Hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu bila mguso wa Mungu katika maisha. Sikia haya maneno machache yatakusaidia. Kwa miaka 13 sasa, mimi na like 13, kwa miaka 11 nimekuwa tukifanya mfungo kila mwaka, mfungo wa siku 40. Nisikilize, kama huduma zetu ziko chini ya miaka 20, bado tuko kwenye kipindi cha msingi ambacho hatuna sababu ya kujitokezesha. Hiki ni kipindi cha matengenezo ya mtu wa Mungu. Tuna struggle kutengeneza huduma wakati Mungu ana shida ya kutengeneza maisha yetu. You know how the ministry is the man. Minus Pastor George hapa, this thing is not there. The man, and God yuko interested more with the man than the work. Because Mungu anaweza kufanya chochote with the man, but not with the work. So God anataka the man, amtengeneze mtu. Tuko hapa, Mungu hayuko interested Ase na vitu, maana nisikilize, tukiwa naye hatuta struggle kupata vitu. So God has a problem of how he can access to us. Atatufikiaje ili yeye apate njia ya kuwafikia watu. So nisikilize, hiyo miaka yote nimekuwa na mfungo wa siku 40. Nilianza miaka 12 iliyopita. Nilianza mimi peke yangu 12 year, and then miaka 11 nimekuwa nikilipeleka kanisa kwenye hiyo. Nitazungumzia kidogo mwishoni hiyo kitu kinaitwa 40 days fast. 40 days fast. Sijui mambo mengi, but when it comes to prayer, I knew ya kwamba my first 20 years is my year. Nilienda kwenye mazingira ya kufungua kanisa mahali ambapo nimetishiwa makanisa yameharibika. Hautapata kwenye ukanda wetu wa Dar es Salaam pale kanisa kubwa. Makanisa yamekwenda pale na maskando zikitokea pale. Askofu rafiki yangu Mzee Mwasota, wakati nilikuwa naenda kuomba covering, akaniambia makanisa yalivyoharibika ule ukanda utaweza? Akaanza kunipa history ya pale mahali. Sio ukanda wa kitoto. Is one of the hardest part of Dar es Salaam. But nimemshukuru Mungu kwa kukubali kwenda pale because imekuwa mahali pa matengenezo, sio ya huduma ya mimi. Kuna wakati ambapo Mungu anakutafuta wewe, because akikupata wewe, nisikilize, acha wakimbie miaka 30 ijayo, with you na Mungu uta overtake. You will overtake. You will overtake. Mungu akimaliza na wewe atashangaa in 1 month unafanya kazi ambayo mtu amefanya 30 years, because God has gotten the man. There is kuna stature unafikia na Mungu. Mungu yuko so interested na wewe. Kuna stature unafikia na Mungu, and then Mungu anaanza kukuamini na vitu ambavyo dunia inahitaji. Dunia inahitaji. Kuna namna, kuna uso wa Mungu. Najua wale wazee 24 kila mara wanapoinama wakiinuka wanamshangaa, maana wakiinuka amebadilika, wanainama. Wakiinuka amebadilika, wanainama. So kila mara wakiinuka kumtazama anabadilika, wanasema wow, wanainama, wow, wow. If they don't cease because of the amazement of Jehovah, namna alivyo. You know, there is a face of God ambayo dunia inahitaji kuona. Until we peep it, tuione, oh my goodness, dunia haijamuona Mungu. Tuko kwenye kizazi cha watu, useme ati kwamba watu hawako interested na Mungu. There is a part of God watu wakiona kwako, you'll be shocked. Haya maneno twende tulale nayo, nisikilize haya. Hebu niyakutamkia alafu nitakufafanulia. The strength of your priesthood, nguvu ya ukuhani wako is determined, is what determines your impact in your generation. Yaani nguvu ya ukuhani wako inaamua mguso wako katika kizazi chako. Nguvu ya ukuhani wako. Nguvu ya ukuhani wako inaamua mguso wako katika kizazi chako. And the strength of your priesthood is determined by your altar. Na nguvu ya ukuhani wako inaamuliwa na madhabahu yako. Na usikilize mtu wa Mungu, all this, one of these altars, moja ya haya madhabahu, tuna madhabahu mengi, lakini moja ya haya madhabahu yanayoamua nguvu wa ukuhani wako ni madhabahu ya maombi. Not katika ulimwengu wa roho, ni madhabahu yanayolipa gharama kubwa, ndio madhabahu yanayotawala. Inapofika kwenye ulimwengu wa roho, attention, umakini, wanapewa tu madhabahu yaliyolipa gharama kubwa, gharama kubwa. No, Mungu sio rahisi hivyo. Napenda kila ambacho Pastor Bill amesema. Mungu wako ni mlaini ama ni mgumu? Nisikilize, hizi huduma tu ambazo cheki tu umeenda and then hazina historia kama mtumishi wa Mungu alivyotuambia hapa, miaka 20 na ngapi. So unakuja hapo unamwona Pastor George ameenda hivi, unafikiri amechunga makanisa mangapi? Unajua makosa mangapi amefanya, akirekebisha mangapi amefanya. Wewe unataka kusema nataka kama Pastor George. Wewe nimeshtuka. You know, nimeshtuka idadi ya makanisa aliyochunga. That is a man you cannot run with. He is a man of experience. Abahanama yagada. You can't fight with a man of experience.
He has known how to fail and he has known how to succeed. Amejua kushindwa, amejua kushinda, amejaribu pattern zote. So ni mtu ambaye ukisikia neno moja kutoka kwake lina uwezo wa kukuokoa makosa ya makanisa mangapi, ukaruka mbele kwa sababu sema hallelujah. We serve a good God. Hallelujah. Hebu nikupe kitu kabla hujaenda nyumbani. Na kabla Elijah, nimesema kitu, madhabahu yanayolipa gharama kubwa, hayo ndiyo yanayotawala. Watumishi wa Mungu tumeongelea, watumishi waliotangulia wamekuwa wakiongelea. Pastor Juja alianza, Pastor Goodluck ameongea, Pastor Bill, gharama, dhabihu, dhabihu. Kumbe nimegundua huduma ni dhabihu. Yaani wewe hauna ukuhani bila dhabihu. Nionyeshe ukuhani wako, ndiyo nitakuonyesha dhabihu zako. Nionyeshe nguvu zako, nitakuonyesha dhabihu zako. Kinachokupa nguvu katika hii kazi ya Bwana ni how much, how sacrifice. Umekuwa mchungaji msaidizi, how much have you sacrificed to serve that man? Yaani unataka kuniambia umejidhabihu kiwango gani kumsaidia huyo mtu wa Mungu akafanikiwa? Ama wewe ndiye yule mchungaji msaidizi ambaye unasema akianguka unasema tulisema. You are a witch. Nilisema. Mimi nilijua tu ya kwamba hii kitu sio cha kweli. A witch. Man of God, Mungu anatafuta watu. Sikiliza haya mambo. Kabla Elia na Baal, sikia nikupe tu maandiko and then uelewe vizuri hili jambo. Kabla Elia na manabii wa Baal kutoa dhabihu, tayari Mungu alikuwa amejua ni madhabahu gani yatalipa gharama kubwa, kwa sababu Isaya 46:10 anasema yeye anayajua mwisho kutokea mwanzo. So sikiliza contention hii, mashindano haya katika mlima Karmel utakusaidia kujua nafasi yako ya ukuhani. So sikiliza kwa makini. Mungu alijua ni madhabahu ya nani yatakuwa na nguvu kuliko ya nani. Soma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 25 mpaka 29. Ndiko anasema wakati Elia aliambia manabii wa Baal. Hebu tusome haraka. Jichagulieni, sikiliza kwa makini haya maneno. Jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza. Jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalita jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini yake. Mstari unaofuata anasema wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baal tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema e Baal tukusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala jibu wala anasema nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioyafanya. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema ikawa wakati wa dhuhuri Elia akafanyia dhihaka akisema, mwiteni kwa sauti kuu, maana si Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amsho. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema wakapiga kelele wakajikatakata kwa visu na nyembe. Wanajua pattern ya kuchokoza the divine. Wanajua lazima aone tunavyoumia. Wakajikata, anasema hata damu ikawachuruzika. Mstari wa 29 anasema ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri mpaka wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Mstari unaofuata anasema hivi, kisha Elia akawaambia watu wote, mkaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Maandiko anasema akatengeneza madhabahu ya Bwana yaliyovunjika. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Nataka udaki hiki kitu hata ukienda kulala ufikirie, utafakari hiki kitu. Akatengeneza madhabahu ya Bwana yaliyovunjika. Tayari mbingu ilikuwa imejua ni madhabahu gani yatalipa gharama kubwa. Na mbingu ilikuwa tayari, kwa sababu tayari kulikuwa na mashindano, Shetani na Mungu. Na Mungu ni Mungu wa haki, yeye ndio overall. Na kama kweli angejua Baal gharama yao itakuwa kubwa, Mungu ni wa haki, angempa Baal nafasi. Lakini tayari Mungu amejua madhabahu yenye nguvu yatakuwa ya nani. Nitakuonyesha kitu hapo. Tayari mbinguni ilikuwa imeamuliwa ni dhabihu ya nani itakayokuwa kubwa.
Na ukisoma, muda unitoshi, lakini ukisoma kutokea 30 mpaka 39 utagundua kwamba Eliya aliwaita watu akatengeneza madhabahu yaliyokuwa yameharibika. So kumbe madhabahu yana uwezo wa kuharibika. Madhabahu yanapoharibika, nisikilize, kuna mambo mengi yanaendelea katika kanisa na katika huduma. Madhabahu yanapoharibika, kuna vitu ambavyo hauwezi kuviona katika kanisa. Madhabahu yanapoharibika, oh my goodness, kwanza huduma umeipoteza. Na angalia ukiendelea kusoma, hebu tusome kidogo mstari wa 20 na 35. Tuanzie 35 hapo. Oh, tumalizie hapo tuone kitu hapa. Anasema tuanzie, twende 4 34. Anasema akasema fanyeni mara mbili. Twende 33, I just don't want to miss it. Twende 38, 34, 34, tupande juu. 33. Sitaki ukose hili, uende ulale. Kisha wakazipanga kuni, bla bla bla. Mstari wa 34 sasa. Angalia hiyo kitu. Wakasema fanya mara mbili, wakafanya mara mbili. Akasema fanya mara tatu, wakafanya mara tatu. Now wanafanya nini? Wanamwaga maji kwenye madhabahu. Tayari ng'ombe ilikwisha wekwa. Sasa wanamwaga maji. Mstari unaofuata. Anasema yale maji yakaruzika, yakaizunguka madhabahu, yakaujaza mfereji, akaujaza mfereji maji. Na sikiliza maneno haya, mstari unaofuata, makuhani sikiliza haya. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Israeli, ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Nimejenga madhabahu tayari, ya kuwa mimi ni mtumishi wako na kuwa nimefanya haya yote kwa neno lako. Mstari unaofuata, angalia matukio hayo yanayofuata. Mstari unaofuata anasema, unisikie Bwana, unisikie watu hao wajue kuwa wewe ndiwe Bwana, ndiwe Mungu, wewe ndiwe uliyegeuza mioyo yao wakurudia. Mstari unaofuata anasema hivyo, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi. Nao hili ndio linanigusa, na kuyaramba yale maji. Unajua ukilamba ni kama umekula chakula kikawa kitamu, unalamba. Akalamba yale maji, sio kulamba kuni, sio kulamba ng'ombe, alicholamba ni maji yaliyokuwa katika mfereji. Sikia kitu hapo, bombshell iko hapa. Angalia mstari. Na watu walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Bwana, ndiye Mungu. Na sikiliza, nimalizie, ni tai hapa, nifungie hapa, kesho tutakwenda mbele. Sikiliza wana wa Mungu. Kilikuwa kipindi ambacho kumekuwa na ukame, hakuna mvua. Na wakati Eliya alitokea mfalme akasema, mfalme, tupe ng'ombe wawili. Ng'ombe hawakuwa wanatoka kwa Baal au kwa Eliya, walikuwa ng'ombe wa mfalme na walikuwa ng'ombe wa serikali. So hapakuwepo na dhabihu yoyote kutoka kwa Mabaal, kwa sababu ng'ombe walipewa na mfalme. Walipopanda mlimani, tayari huyu nabii Mungu alimpa spiritual technology, intelligence. Hakikisha hawana dhabihu. Ambia mfalme ndiye atoe ng'ombe, na ng'ombe za mfalme ni ng'ombe za mfalme, so hakuna dhabihu. Watoe ng'ombe, na mimi pia na ng'ombe. Mbingu imejua hizi ng'ombe ni mbili, and then ng'ombe moja ni ya mfalme, ng'ombe ya pili ni ya mfalme, na ng'ombe hizi ni za ufalme. So hamna dhabihu. Dhabihu ilikuwa kwenye maji. Walipata wapi maji? Kuyapandisha mlimani. Wakamwaga mara ya kwanza, mara ya pili. Mungu aliposhuka hakujali ng'ombe, hakujali miti, alishuka kwa sababu aliyaona maji. Mtumishi wa Mungu, ujue ni dhabihu gani itaempower madhabahu yako. Wakati moto ulishuka na ukayalamba yale maji, nisikilize, watu waliinama bila kuambiwa wainame. Wakamwambia Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Nikuachie hapo.
Kesho tutatoka hapo kusafiri upande mwingine. Haleluya. Baba, nionyeshe cha kufanya kuwasha madhabahu yangu ya maombi. Simama kwa miguu yako, inua sauti yako, mwambie Bwana, Baba, nionyeshe cha kufanya kuyafufua madhabahu yangu mpaka Mungu awe interested, aje alete moto utakaofanya watu waniamini ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana, madhabahu yaliyokufa, mwambie Baba leo, shakatabalagadagadabaya lekiana mazagaya, katika mlima huu Bwana nionyeshe Jehova, nionyeshe leo, nionyeshe Baba, lakatala bragadabaradesha rabasopredia. Unahitaji kujua dhabihu yako, unahitaji kujua dhabihu ya kutoa huduma yako inuke. Unahitaji kujua dhabihu ya kutoa kuirejesha sauti iliyozimwa juu ya madhabahu yako. Jehova, inua sauti yako, mwambie Baba, juu ya mlima huu utanionyesha dhabihu. Rakatala bragarasha, madhabahu yaliyoharibika utayajenga upya. Inua sauti yako, mwambie Bwana, unayarekebisha madhabahu yangu ya maombi. Shakatala bregarebosia.